Wananiita Tosh.
One Extra.
Osh, osh. Kichwa moshi hazintoshi.
Moja kati ya stori kubwa inayochukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kumhusu Mr. and Mrs. Mkambala. Hapa namzungumzia Jux pamoja na Pris, ambapo siku ya jana walifunga ndoa rasmi na kuwa mke na mume, yani tunawatambua hivyo sasa hivi. Ndoa ilifanyika nyumbani kwa Jux maeneo ya Mbezi Beach na ilihudhuriwa na mastaa wengi pia, ndugu wa karibu na wazazi na marafiki wa karibu pia wa Jux kutoka Nigeria. Walitoka Nigeria mpaka Bongo kuhudhuria ndoa ambayo ilifungwa siku ya jana. Ulinzi ulikuwa mkali sana, sherehe ilikuwa kubwa, watu wengi mashuhuri walihudhuria hapo na watu wa karibu, yani wale mabes wa kuangalia kwenye ndoa alikuwa ni Diamond Platnumz na Zuchu, walikuwa karibu pia na wao walipendeza kwa namna yao. Lakini pia ukimwangalia Jux na mke wake walikuwa na tabasamu angavu na wao walipendeza kinamna yake. So hii ni ndoa ya kwanza kwa Jux toka tumeanza kumfahamu na maisha yake yote ya ustaa. Hii ni ndoa ya kwanza kuiweka hadharani na watu kufahamu kwamba Jux ameoa na ana mke sasa hivi. Lakini pia hii ni ndoa ambayo imehusisha mataifa mawili, yani Tanzania na Nigeria. Tumeona watu kutoka Nigeria pia walikuja Bongo kuhudhuria hii harusi, so ni harusi ya kiinternational. Lakini pia kuna matukio ambayo yamebaki, yani kuna sherehe zingine ambazo zimebaki kama nne, na inavyosemekana kuna sherehe ambazo zitafanyika Bongo na kuna sherehe ambazo zitaenda kufanyika Nigeria. Tumeona jana ilikuwa ni ndoa ya tamaduni za Kitanzania zaidi, magoma yalikuwa yanapigwa pale na hata mavazi ni ustaarabu wa Kitanzania. Tuliona ustaarabu wa dini ya Jux ulitumika zaidi hapo, na ilikuwa ni ndoa ya Kiislamu. Ndoa ilikuwa kali sana na watu wengi waliona kama utani hivi, Jux atamuoa kweli huyu mrembo? Sasa hivi imekuwa historia tena kuhusiana na hizo doubt na hizo story za kujiuliza. Sasa hivi Jux kavuta jiko na kaweka ndani. Comment zimekuwa nyingi sana baada ya kuposti, na hizi ni picha ambazo waliziposti zikiwa zinaonyesha wakiwa katika muonekano wa mavazi ya ndoa yao, huku tabasamu likiwa ngavu kabisa. Niliona comment ya Diamond Platnumz akipongeza Maua Sama, Ommy Dimpoz na mastaa wengi wa Bongo akiwemo wa Nigeria pia wamepongeza hili tukio la hawa wawili kufunga ndoa, ambapo ilianza kutangazwa toka mwaka jana kwamba Jux atafunga ndoa mwaka huu mwanzoni kabisa, na tukio limetimia. Wewe kama shabiki wa Jux unalichukuliaje hili tukio la Jux kufunga ndoa na matukio mengine pia yanaendelea? Unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment. Make sure subscribe and turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao.